Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tumeshuhudia hii story ambayo inamuhusisha mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Malavidavi, Diva The Bawse pamoja na Bushoke ambaye ni msanii wa muziki. Tulishuhudia hii interview, ilikuwa sio interview nzuri kwa sababu ukiangalia mtangazaji pamoja na yule mtu ambaye alikuwa anamfanyia mahojiano ambaye ni Bushoke walipishana kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Diva alikuwa anamuuliza maswali Bushoke, lakini Bushoke namna ambavyo yale maswali anamjibu ni kama vile anamjibu kwa dharau, ni kama vile ukiangalia hawa watu wawili ni kwa namna fulani ni kama vile wanafahamiana kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Diva alimuuliza swali la kwanza kabisa kwamba bana, wewe umeoa au haujaoa? Lakini Bushoke yeye namna ambavyo alikuwa anajibu hili swali ni namna fulani hivi kama ya madharau, hakutamani lile swali aulizwe au hakupenda Diva hawezi kumuuliza swali la namna ile. Lakini ukiangalia kipindi cha Diva cha Malavidavi ni kipindi ambacho mara nyingi Diva content ambazo anaziongelea katika hicho kipindi ni content ambazo zinahusisha mapenzi zaidi, tofauti na mambo mengine. Labda Bushoke yeye kama msanii aliidhani au kufikiri atakapofika pale labda akaulizwa maswali mengine, lakini Diva hicho ndo kipindi chake ambacho amekwisha kizoea kwamba anawauliza watu kuhusiana na mahusiano yao ya kimapenzi au familia. Kama ameoa basi angemuuliza maswali yanayoendana na yeye kama vile ameoa. Sasa Bushoke baada ya kuulizwa kwanza kama ameoa basi alianza kumjibu Diva vibaya kwamba bana, sawa mimi sijaoa lakini nina familia yangu lakini pia sio kama niko kinyonge sijui nini na nini. Sasa Diva alimrudi na kumwambia kwamba bana, wewe unaonekana ni mwanaume mtanashati, ni mzuri, yani tunaweza kusema una sifa zote za kuwa na mwanamke. Ni sababu gani ambayo inakusababisha wewe usioe? Nini ambacho kinakupelekea wewe mpaka leo hii upo single? Sasa Bushoke hilo swali ya kulipenda. Kwanza kabisa alimwambia Diva kwamba yeye hayupo single, ana mtu wake, sio kwamba hajaoa, ni kwamba hana mahusiano ya kimapenzi. Hapana, ana mahusiano yake ya kimapenzi mengine lakini hajamuoa bado huyo mwanamke, lakini pia ana watoto ambao amezaa na mwanamke mwingine. Sasa baada ya Bushoke kama vile kuonekana amekasirishwa na hilo swali la Diva, basi akamwambia Diva, sio kama mimi nipo kinyonge sana au labda mimi sina mwanamke, usije ukanifikiria hivyo tofauti. Diva akamwambia mimi sija kufikiria tofauti. Sasa hilo sakata limeweza kufika mbali zaidi na Bushoke mpaka kufikia hatua bana Diva anamwambia nitakuzimia hiyo mic ili mradi tu tusiendelee na interview. Na baadaye kweli Diva bana hakuendelea na interview, alikasirishwa sana na majibu ya Bushoke. Ni kama vile Bushoke alijiandaa kabisa kwenda kumtukana Diva katika studio za Wasafi. Sasa Diva alivyokasirika na kuamua kukata interview na kuweka mziki na kuendelea na mambo mengine. Sasa siku leo msanii Diamond Platnumz ameamua kuingilia hili swala kati. Kwanza kabisa yeye ni CEO wa media hii ya Wasafi. Sasa akatamani kuangalia ni wapi ambapo Diva alikosea ili mradi tu aweze kurekebisha. Ukiangalia kile kipindi cha Malavidavi ambacho yeye Diva aliweza kukikatisha, kuna mashabiki wengi ambao walikuwa wakikifuatilia. Mashabiki wa Bushoke walitamani kufahamu maisha halisi ya mahusiano ya Bushoke, na baadaye Diva akakata tu na kuamua kukata ile interview na kuendelea na mambo mengine. Sasa hili swala limemkwaza sana CEO msanii Diamond Platnumz na kuona ni kama vile Diva haelewi ni kazi gani ambayo anatakiwa kuifanya katika media yake ya Wasafi. Ukiangalia yule ni msanii, basi angetakiwa aende naye taratibu, huenda baadaye angeendelea basi kumdodosa, huenda Bushoke angefunguka mahusiano yake yote na mashabiki wangeenjoy kusikiliza kipindi cha Malavidavi cha Wasafi FM. Lakini baadaye Diva aliendekeza hasira na kuamua kukata kipindi na kumfukuza msanii katika studio za Wasafi. Sasa baadaye msanii Diamond akaona sio sawa. Siku ya leo msanii Diamond ameweza kurekodi short video na kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa anaongelea hili swala la Diva kumkatia interview msanii baada tu ya msanii kujibu tofauti na yeye ambavyo alitarajia. Sasa Diamond amemtaka Diva kitu kimoja. Kitu cha kwanza anatakiwa kumuomba msamaha yule msanii, lakini pia kipindi kijacho anatakiwa kuja kuwaomba msamaha mashabiki ambao walikuwa wakisikiliza kile kipindi cha Malavidavi, kwa sababu ni kama vile amewakatisha hivi, na ukiangalia hasira zake amekuja kuziweka kazini. Sasa hilo swala msanii Diamond hajapendezwa nalo na amempa kama amri tu.
Diva kwamba kipindi kijacho anatakiwa kwanza kumwomba msamaha Bushoke kwa sababu yule ni msanii ambaye tayari waliweka amekuja katika media za Wasafi, anatakiwa kufanyiwa mahojiano, na baadaye tu mtangazaji anajisikia tu kukata mahojiano kwa sababu tu yule msanii amemjibu vibaya. Hilo swala halipo sawa, na msanii Diamond anatamani sana kuliweka sawa, kwa sababu ukiangalia Diva ni mtangazaji wake, lakini pia Bushoke ni msanii ambaye ana haki ya kuulizwa swali na kujibu namna ambavyo anataka, kwa sababu hayo ni maisha yake. Ukiangalia swala zima la ndoa, swala zima la mahusiano ni mambo ya mtu binafsi, hivyo basi anaweza kuamua kuyaongelea au kutoyaongelea. Kuanzia mwanzo kabisa Bushoke alikuwa hataki kabisa kuongelea swala zima la mahusiano yake, lakini Diva alikuwa analazimisha tu yale maswali ili mradi tu Bushoke aweze kumjibu namna ambavyo yeye kama mtangazaji anataka, na baadaye ikatokea misunderstanding na Diva akaweza kukata interview, na baadaye basi tukaona Bushoke anaondoka katika studio za Wasafi bila kumalizia mahojiano ya aina yoyote. Hiyo story imeweza kwenda mbali zaidi, na leo CEO msanii Diamond ameweza kumtaka Diva basi aweze kuweka sawa mambo yake pamoja na mashabiki ambao aliwakatia siku ile, lakini pia Bushoke ambaye ni msanii waliomwalika wenyewe katika media hii ya Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.